Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Aprili 24, siku ya Ijumaa. Leo ni jifunze zaidi. Kama ukitafakari maneno ambayo umeyasema kwa saa 24 zilizopita, ungeyatathminije? Je, yalikuwa ya upendo, mema, ya furaha, yanayoinua, yaliyoonesha kuvunjika moyo, kuchoka, kufadhaika, hasira, usengenyaji au yenye kijicho na nia mbaya? Biblia inasema kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mathayo 12:34. Tukiwa na takataka mioyoni mwetu, huwa ndizo zitokazo katika maneno yetu. Sote tumepitia hisia za kufadhaika, uchovu au msongo, na hali hiyo ya akili hubadilisha kile kinachotoka midomoni mwetu, mara nyingi maneno ambayo tunayajutia baadaye. Kinyume chake, wakati mioyo yetu inapojaa upendo kwa ajili ya mtu fulani, huo hutiririka kupitia katika maneno yetu. Kwa namna hiyo hiyo, neno la Mungu linanena juu ya moyo wake na makusudi yake kwa ajili yetu. Inashangaza kufikiria kwamba maneno haya haya yanayotoka moja kwa moja kwenye moyo wa Mungu tunayo viganjani mwetu kwenye Biblia. Ni jambo la kushangaza kweli kuona nguvu ya maneno ya Mungu ilivyotawala kwenye historia yote. Ni jambo moja kuichukua Biblia kama kitabu chenye mafundisho ya maadili mema, kukisikiliza pale tu linapoendana na wakati na hali yetu duniani, na ni jambo lingine kutambua neno hilo kama hakika neno la Mungu aliye hai, neno ambalo ni uhai wetu, neno lipasalo kutawala matendo yetu, maneno yetu na mawazo yetu. Kulichukulia neno la Mungu kama chochote kilicho tofauti au pungufu ya hivyo ni kulikataa. Na kulikataa huko kwa watu wanaodai kuliamini ndicho chanzo kikuu cha kutokuamini na kukosa maadili kwa vijana. Ellen G. White, Elimu ya Kweli, ukurasa wa 211 na 212. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Ni sababu zipi zote za kimantiki na za busara ulizo nazo kwa kuwa na imani ulio nayo? Pengine ni nyingi zaidi kuliko vile unavyofikiria. Swali la pili. Unawezaje kuhakikisha kwamba kujifunza Biblia na maombi ni msingi wa uhusiano wako na Mungu? Unawezaje kuwa na uhusiano na Mungu bila maombi na kujifunza Biblia? Swali la tatu. Ikiwa mtu angetaka kuimarisha uhusiano wake na Mungu, ungemshauri aanzie kusoma wapi? Swali la nne. Unawezaje kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya 3. Je, hilo linaweza kuonekanaje katika maisha yako? Swali la tano na la mwisho. Aya zifuatazo zinatuambia nini kuhusu maneno ya Mungu? Waebrania sura ya 11 aya 3, Zaburi 33 aya 6, Mathayo 11 aya ya 4 na ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ya 16, Waefeso 6:17 na Yakobo 1:21. Muhtasari. Biblia ni hai na ina nguvu, na kuisoma ni msingi wa kukuza uhusiano wetu na Mungu. Si tu kwamba inatufundisha kuhusu tabia ya ajabu ya Mungu na mwingiliano wake na wanadamu katika historia yote ya dunia, pia inazungumza na kila mmoja wetu leo tunapoifikia kwa unyenyekevu. Huu ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mungu atubariki sote na karibu tena.